Pathways. Kizungumza hapa na nyinyi, this is one of the pathways of empowering and giving opportunities to the young people of our nation. Nyinyi mnanielewa jameni? Number one, tulisema ya kwamba tuta implement program ya housing fund. Hiyo housing fund haikukuwa tu maneno ya kujenga manyumba, soko na hostels. It was about creating jobs. And that is what many countries do anywhere in the world. They invest in public infrastructure. That is how to stimulate economies and to create jobs. Na sababu hiyo, leo mimi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 500,000 wanafanya kazi ambao hawakukuwa wanafanya kazi miaka 2 iliyopita, wanafanya kazi katika programu yetu ya affordable housing. Kuna wale wanajenga manyumba, kuna wale wanajenga masoko, kuna wale wanajenga hostels, tuko na engineers kule, tuko na architects kule, tuko na masons, tuko na carpenters, tuko na plumbers, tuko na electricians, tuko na watu wa aina zote, all trades, our affordable housing program. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio unasikia viongozi wengine wenye akili kidogo wanasema ati wataondoa housing. Hawa watu wako na akili kweli? Wewe utaondoa housing alafu vijana milioni 1 wanafanya kazi huko, utawapeleka wapi? Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni upumbavu, si upumbavu? Mimi nataka niwaeleze, hiyo ni program moja, and we are transforming Kenya. Leo ukienda any major town in the Republic of Kenya, utaona the transformation that is going on. We are building 400 markets around this country. We are building 240,000 housing units in Kenya. And we are building hostels for our children in colleges, in universities, in KMTCs, for 180,000 young people in Kenya. That is how you transform a nation. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkitembea Ufaransa, yule ambaye ameenda Marekani, yule ambaye ameenda Ujerumani, yule ambaye ameenda Ulaya, unakuta kule iko ghorofa namba 20, ghorofa namba 50, ghorofa namba 10. Hizo ghorofa zilijengwa na wananchi wa sehemu hiyo na akili zao. Hii yetu ya Kenya sisi tutajenga wenyewe na rasilimali yetu na akili yetu na vijana wetu, the young people of our nation, ndio watakuwa kipaumbele. It will be built by the young people of our nation, those who have gone to universities, those who have gone to colleges, those who have gone to TVETs. They are the ones, the architects, the engineers, the masons, the carpenters, the electricians.